Mishono na nina takriban karibu miezi 3 hapa, lakini kutokana na hii madhabahu ya Angels of God namshukuru Mungu kwa sababu nimetendewa mambo mengi. Sasa katika kutendewa mambo mengi, nina shuhuda nyingi, lakini naomba nitasema chache.
Yeah.
Shuhuda yangu ya kwanza kupitia madhabahu hii nimemjua malaika wangu, yani malaika mlinzi wangu.
Okay.
Yes. Kwa maana kwamba tukiwa ibada hapa juma moja, ilikuwa ni Jumapili na katikati hapo, nahisi Jumanne, ibada ya Jumanne, nilipata ishara tukiwa hapa kanisani. Ishara ulitokea kama mwale fulani wa njano na mweupe.
Okay.
Sasa sikuwa na haraka kwa sababu mimi huwa nikiona usiku ninaona kabisa ni kilichokuwa kinaelezea kanuni. Basi usiku nikaa najiona kama niko kwenye kona, ukatokea tena ule mwanga ule ule ambao niliuona hapa kanisani.
Ule ule ambao uliona. Okay.
Yes. Sasa kugeuka hivi niliona ni siwezi nikaelezea picha halisi, lakini walikuwa ni kama yani ni wengi wanaruka ya. Na mkubwa alikuwa. Sasa sikuwa na haraka, lakini cha kwanza aliniambia tu usiogope. Ya, sasa alivyoniambia usiogope, nilimtajia shida zangu nyingi. Kila nilipokuwa nikitaja anasema usiogope, usiogope, usiogope. Basi baadaye nikataja, nakumbuka shida yangu moja ambayo nilikuwa natamani sana, ilikuwa ni kiu yangu sana. Nikamwambia natamani kunena kwa lugha. Basi yani kuna namna fulani kama nikaona kama walitazamana, I don't know, yani hivyo. Lakini waliswing sana, yani walicheza sana. At the end of the day nikaona kama anaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Then yule mkubwa aliyekuwa mbele akaondoka. Sasa sikuwa na hakujireveal kwamba alikuwa ni nani. Basi siku kesho yake ilivyofuata katikati nikaa na mcommand Roho Mtakatifu. Yaani natamani nasema natamani nikujue wewe ulikuwa ni malaika nani, kwa sababu hata tunafundishwa hapa jua malaika wako.
Amen.
Yes, sasa ilikapita kama siku 3 usiku nikiwa nimelala, ikaja kwanza ile siku ile nilikuwa tu nasikia sis, inaishia tu hapo, alafu nakuja ga hivi, yani inaishaga hivyo.
Okay.
Basi baada ya siku 3 usiku nimelala, alikuja ikaa inasema mimi ni Gabriel, mimi ni Gabriel, mimi ni hivyo Yes, akajitaja jina.
Akajitaja jina.
Kwa maana hiyo tangu siku ile mimi nikiwa hata na changamoto, mi huwa naita tu malaika Gabriel kafanye hili. Kweli ufahamu wangu unafunguka na najikuta naweza kufanya ninachotaka kufanya.
Amen. Amen. Amen.
Shuhuda yangu ya pili ni kupitia maji ambayo tulikuwa tumebarikiwa na baba hapa.
Amen.
Kwa mara ya kwanza nilivyochukua nilikunywa tu kama kawaida,
Okay.
ambapo ni mi pale nyumbani nafuga kuku. Yes, sasa wale kuku nilikuwa naona ni wanatetea lakini hawatagi, yani kama akitaga ni mmoja, yani wanataga ni sio kawaida, na wanakula vizuri kila kitu.
Okay.
Sasa siku nikiwa nafagia, roho ikanisemesha tu kasema unayo maji, kwa nini usimwagie kwenye ile banda?
Okay. Okay.
Basi na hapo kabla ya hapo mamangu akawa ananiambia, mamangu ni mfugaji pia, anafuga karibu kuku 300, lakini walikuwa wanampa tray moja. Sasa kana yani ilikuwa ina stress, tray moja ya mayai kwenye kuku 300.
Tray moja la mayai.
Kwa hiyo sasa alivyosema, kwa hiyo mimi nikaa najua scenario inayoendelea. Kwa hiyo mimi nilichukua yale maji nikamwagia kwenye ile banda na nikasema naunganisha na lile banda aliyoko, yani wale kuku wa mama.
Okay.
Basi sasa mimi nimeondoka nimeenda zangu kazini, mama ananipigia anasema kuna kitu ambacho Monica sijakielewa.
Okay.
Ya, kuna kuku nimeleta wana mwezi tu mmoja nasikia wanatetea. Kitu ambacho ni maajabu hakijaitokea tangu nikiwa mdogo ya.
Okay. Okay.
Ya. Sasa baadaye ndo nasikia ananiambia nimepata oda nyingi sana ya mayai, sasa sijui nafanyaje.
Ya mayai. Wakaanza kutaga sasa.
Wakaanza kutaga. Sasa na mimi huku nyumbani na mimi nikaanza kuokota, hata wale waliokuwa hawatagi wakaanza kutaga.
Okay.
Ya. Lakini pia kupitia maji mengine ni kupitia maji ya Apostle Elias, juzi ulinibarikia.
Kuna kitu tu nilikukonsult tukaomba hapa, na ulivyoombea yale maji, mi kiukweli nilikunywa. Nilikunywa hapa. Uliniambia nifungue kinywa ukaniwekea maji. Ile nafika tu mataa pale ya Mianzini, nikaanza kuwashwa koo, ulimi unawasha. Basi nilipofika mpaka kituoni na magari ya mwishoni, tumbo likaa linawasha, yani kokote nikaa nawashwa. Basi na ulinipa maelekezo kwamba nikifika nyumbani nimwagie ndani. Kwa hiyo nilifika nikamwagia sebleni, chumbani, chooni hivyo. Na vyanzo yale sehemu nilizokuwa nimehifadhi maji pia nilimwagia yale maji. Kwa hiyo sasa usiku nimelala, nikaona sura ya jirani yangu, ya simtaji jina.
Okay. Okay, usimtaje jina.
Yaani alikuja kwa sura ya jirani yangu.
Aha.
Akaniambia, Monica, narudisha nguo zako, yaani narudisha vitu vyako.
Alichukua nguo.
Yaani alikuja na nguo kama hivi, yaani wa hivi. Ananiambia nakurudishia. Alafu nikaa naona kama anapanda huku juu. Anasema na ngoja nichukue na hivi vitu vyangu, weka vitu vyako sasa.
Okay. Okay.
Na ushuhuda wangu wa mwisho ni kupitia ile sadaka ambayo baba huwa anasema nani anayetaka kunibariki. Mimi ilikuwa ni ibada ya Roho Mtakatifu. Ile mwishoni baba anasema nani anataka kunibariki. Nilichukua sadaka yangu, lakini nilinenea kabla ya kutoka pale nikasema hii sadaka ninavyoenda kumpa baba inifanikishe na mimi niweze kunena.
Okay.
Ya, niwe na ndimi mpya.
Okay.
Basi nilivyoleta hapa na tulivyotoka kweli baadaye baada ya ibada tuliongea na wewe pia, ukaniambia leta mkono, pokea hii neema.
Okay.
Kweli ni hiyo Alhamis, Ijumaa nikajiungamanisha pia na ibada ya Dar es Salaam ya ambao na yeye pia walikuwa naongelea kile kile kwamba kunena kwa yes.
Okay.
Sasa walivyosema babu yetu alivyosema natoa dakika chache tuombe. Ya, kwa mimi nilichokifanya nilisema hivi, kama mnavyotuongoza kwamba Roho Mtakatifu chukua nafasi, mimi napotea. Na nilipanga niseme mara 7.
Ndio.
Ya, lakini mimi nilisema mara ya 3, ile raundi ya 4 ndimi ilibadilika na nikaweza kunena mpaka sasa hivi nanena. Kwa hiyo sifa na tukufu ni kwa Bwana Yesu kwa msalaba. Nina shuhuda nyingi, lakini kwa hizo
Na ni ndani ya
zitakufungua hata wewe ambao una imani au umekuja fanyaje. Kama mimi miezi 3 nimetendewa hivyo, means hata wewe kama umekanyaga leo ni mgeni utapokea.
Okay.
Na tusifanye vitu vya mazoea kwamba leo kasimama Apostle nani, Elias ama Apostle Geoffrey, leo sitapokea.
Amen.
No, mimi nimepokea vingi kupitia Apostle Elias. Asante.